Okay, tunaingia katika sehemu ambayo inasema hivi, imani iliyotua ndani yetu. Na imani inahitaji kwa kitu halisi ndani yetu. Nakumbuka niliongea juu ya kiti. Nilisema unapokaa au unapotaka kukalia kiti, unaamini kwamba kuna kitu halisi ambayo utakaposhuka kitakupokea. Na imani ni hivyo, inahitaji kwa kitu halisi ambaye tunalitegemea kwa 100%. Okay? Na Mungu anatumia neno kwa kuumba na kujenga imani. Tusome Warumi 10 na 17 tuone inasemaje tena. Tumewahi kuisoma, tunarudia kuisoma. Warumi 10 na mstari wa 17. Nasema hivi: basi imani hutokana na kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Tunahitaji kusikia juu ya habari za imani kama tutaweza kupokea habari za imani. Tukianza kuangalia neno moja, wokovu. Unajua tunapokea wokovu tunaposikia juu ya wokovu. Na tunahitaji kufahamu imani inahitaji kwa kitu halisi ndani yetu. Wokovu ni kitu halisi ndani yetu kwa sababu tunaamini wokovu ndani yetu, si ndio? Tusome Warumi 1 sura ya kwanza na mstari wa 16. Kwa maana sionee haja Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uleta wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na pia kwa Mgiriki au kwa mpagani au kwa Myunani. Wokovu neno la asili ni sozo, na maana yake ni kukombolewa, ni kuwekwa huru, ni kuponywa, ni kudumishwa, ni kukaa sawa kimawazo. Kwa hiyo wokovu, unajua wakati mwingine tunasema wokovu ni tiketi ya kufika mbinguni. Wokovu ni kukombolewa, sawa, ni kuwekwa huru. Kukombolewa ni ile tuseme ni tiketi ya kwenda mbinguni. Kuwekwa huru ni kuwekwa huru na zile tamaa au mazoea ya kidunia ambayo tunahitaji kuwekwa huru nao. Kuponywa inahusika na mambo ya magonjwa na mawazo ambayo hayaendani na neno la Mungu. Kudumishwa ni kwamba tunakaa imara katika Mungu. Kukaa sawa kimawazo ni kukaa na mawazo ambayo yanaendana na neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo wokovu ni neno ndogo, na tukichukua katika lugha ya asili sozo ni neno ndogo hata zaidi, lakini ina maana kubwa sana. Neno la Mungu lina nguvu ya kuumba na kutengeneza hali hii ndani ya maisha yetu. Twende Warumi 10 tena. Warumi 10 na mstari wa 10 safari hii tuisome tuone. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Okay, tuangalie hivyo. Kwa hiyo tunapoamini tunapata haki, na kwa kinywa tunakiri na tunapata sozo. Kwa hiyo tunapotamka tunakombolewa, tunakuwekwa huru, tunaponywa, tunadumishwa na tunakaa sawa kimawazo. Kwa hiyo sio kitu ambayo unakaa unafikiria tu peke yako hivi kimya kimya, unahitaji pia kutamka, kunena. Na tulijifunza ya kwamba Mungu alipoumba ulimwengu alinena na mambo yalifanyika. Kwa hiyo ni muhimu sana kunena imani, kutamka imani, kutamka yale ambayo unayaamini. Na wakati mwingine si mpaka unakimbia mitaani unapiga kelele, lakini hata unatamka wewe mwenyewe, unapotamka unasikia jinsi imani yako inavyotamka na tegemeo inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunapoamini na kukiri, hali hii inakuja, inatujia na tunapata kurithi hiyo hali. Sisi ni mfano wa Mungu, tunaye ndani yetu sehemu tatu. Tunayo mwili, roho na nafsi. Hiyo tunaweza tukasoma katika Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 23.
Tatu. Tukisoma Wathesaloniki 5:23, inasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ametuumba katika mgao tatu, katika sehemu hizo tatu, na Mungu anajali kila sehemu tatu. Sehemu zote anazijali. Katika Yakobo 1:18, labda tusome, tuendelee kusoma, sio vibaya, inatusaidia kukumbuka na inatusaidia kuhakikisha kwamba sio porojo linaloongewa hapa, bali ni neno la Mungu. Yakobo 1:18 inasema hivi: kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Neno lake linazaa. Tukiendelea mstari wa 21, kwa hiyo wekeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokea kwa upole neno lile lililopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Neno linaponya mwili. Neno ambaye Mungu ametuwekea hiyo ahadi ndani yetu. Kwa hiyo tunahitaji kuipokea na kuiamini. Unaona? Tunahitaji kujiweka mbali na uchafu ambayo tumeuacha, na ni kwamba tunaweza kwa sababu nguvu ya Mungu inafanya kazi ndani yetu. Tukiendelea kusoma sehemu kama Zaburi 107:20, tunasema neno linaponya mwili. Yaani kuna sehemu nyingi sana katika Biblia inayoeleza juu ya uponyaji ambayo tunao ndani ya wokovu wetu. Mungu anakujali katika sehemu zote tatu aliyokuumba: mwili, nafsi na roho. Mwili kwa sehemu kubwa ni mawasiliano na watu. Na Mungu pia kwa namna fulani, kwa sababu tunapotamka maneno na mdomo wetu katika maombi na katika kutamka imani, tunawasiliana na Mungu. Nafsi ni hali ile ya kupenda, hisia na mantiki, mambo kama hayo inahusikana nafsi. Roho ni mawasiliano na Mungu, na ni roho inafanya kazi tuseme katika ulimwengu wa kiroho. Hiyo nafikiri ni muhimu kujua, kwa sababu ni mawasiliano na Mungu, lakini pia roho anaweza akatambua matatizo ya kiroho na kuyashughulikia. Kwa hiyo roho ni sehemu ya muhimu sana. Biblia inatumia maneno mbalimbali kwa kuelezea roho. Katika Waefeso 3:16 ni utu wa ndani. Katika Waefeso 4:24 utu mpya uliumbwa kwa namna ya Mungu. Katika Petro wa kwanza 3:4 utu wa moyoni usioonekana. Wakorinto wa pili 5:17 kiumbe kipya. Efeso 1:18 mioyo yenu. Yohana 4:24 Mungu ni roho. Yohana 3:6 Yesu anasema kilichozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo wewe na mimi tunapozaliwa mara ya pili, tunapompokea Yesu, tunakuwa watu wa kiroho moja kwa moja. Kwa hiyo kinachozaliwa na roho ni roho. Kwa hiyo Warumi 8:16 ulipozaliwa upya kiroho, Roho wa Mungu alitua ndani ya roho yako, akabadilisha na kuifanya makao yake. Ikazaliwa upya na sasa inashuhudia pamoja na Roho wa Mungu kuwa wewe ni mwana wake. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kazi ambayo inafanyika, upende usipende. Unapompokea Yesu, hiyo kazi inafanyika. Kwa hiyo ninajua kwamba tunapenda kubagua Wakristo katika Wakristo wa kiroho na wasio wa kiroho. Lakini kwa msingi wa Biblia, kama umempokea Kristo, wewe ni mtu wa kiroho. Alafu kuna tuseme, mimi ningesema hivi ni kwamba ni uzingatiaji labda wa vipawa vya kiroho, hiyo inatofautiana, au uzingatiaji wa maisha ya kiimani, hiyo inaweza ikatofautiana. Lakini kusema Mkristo ni Mkristo na si Mkristo wa kiroho, Hiyo ni lugha ya ajabu ambayo kwa msingi wa Biblia ni vigumu sana kuitetea, ingawa tunaelewa maana yake. Tuseme maana ya mitaani ni kwamba ni watu labda ambao hawapendi kunena kwa lugha, hawaamini mambo mengine, ndio tutasema watu wa kiroho ambao sio wa kiroho. Anyway, hiyo haihusiki hasa na somo yenyewe. Kwa hiyo katika Waefeso 4:24 tunaona kwamba ndani ya kitu kipya kinaundwa na ni cha kiroho, cha kiri, cha ngoja tuisome, maana hapa nimespell vibaya. Kwa hiyo katika noti zangu nimeandika vibaya, kwa mpaka nicheki vizuri niweze kuona inasemaje hasa. Unaona hiyo? Kwa hiyo ngoja tuisome vizuri tuone inasemaje. Nilisema yes, na mkavae utu mpya uliumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo kitu kipya kimeundwa na ni cha kiroho, ni kitu cha kweli, ni kitu cha kimungu. Hiyo imefanya ni kiumbe kipya. Hali hii mpya ndio ukweli wako wakati umeokoka. Wewe ni kiumbe kipya, wewe ni tofauti na jinsi ulivyokuwa, na hiyo ni muhimu sana kufahamu. Katika Yohana 3:6 sisi ni viumbe vya kiroho. Imani inaletwa na Roho. Imani ni imani ya moyoni. Kwa msaada wa Roho tunaamini. Unaona mambo haya yote yanaingiliana. Huwezi ukasema kwamba sihitaji Roho, sihitaji hiki, sihitaji hiki. Vyote vinaingiliana, vyote vinahusika kwa pamoja. Marko 11:23, Yesu anasema juu ya imani ya moyoni isiyo na shaka. Ni jambo la muhimu. Warumi 10:10 tumeshaisoma, moyoni unaamini na kupata haki. Wakorinto wa pili 4:13, kama vile sisi tunaye huyo Roho ndani yetu, sisi pia tunaamini na tunanena. Unajua kama Roho wa Mungu anakaa ndani yako na ile nguvu ya Mungu, utu wa kiungu imo ndani yako, unaweza ukanena na mambo yakafanyika, kwa sababu Roho atakwambia fanya hivi. Mimi mara nyingi wakati niko kwenye maombi mbalimbali, labda mkusanyiko wa watu, na kama umepitia kwenye hizi zoni sijui nini, mara nyingi kama sijui, mimi nimezoea kwamba unaanza hapa alafu wa pili kila mtu anaomba. Na mimi mara nyingi ninabana kimya, alafu ninajaribu kusubiri Mungu aniambie niombe nini. Na mara nyingi unapofanya hivyo, sisemi kwamba ni sheria kufanya hivi, lakini mara nyingi utakuta maombi yako utakuta yanagusa wale watu walio, inajenga. Tuseme kwa kifupi inajenga. Ni kwa sababu Roho wa Mungu anapata nafasi ya kunena kupitia kwako. Ukiingia kwenye maombi halafu ukaanza kupiga tu maombi maneno yako, saa nyingine wewe unakuwa na maneno ambayo ni wewe mwenyewe unasema, Roho hapati hata nafasi ya kunena na kujenga kupitia wewe. Jambo la kufikiria. Lakini Roho yuko ndani yetu na anaweza kafanya kazi tukimruhusu, na tukianza kuamini kwamba anapenda kufanya kazi katika kila eneo ya maisha yetu, tunakuwa kiroho, tunakuwa kiimani. Roho anapata nguvu kupitia neno ambayo ni Roho wa uhai. Hii sentensi imekuwa ngumu. Ni kwamba vyote vinaendana. Roho anapata nguvu wa kufanya kazi unapopata imani. Imani unaipata unaposoma neno. Kwa hiyo katika ushirikiano na Roho, unaona hiyo, vyote vinahusika kwa pamoja. Kwa hiyo, lakini kimsingi ni kwamba kama hujui utaamini nini, hujui chochote. Unahitaji kwanza kujifunza Mungu anasema nini ndani ya neno lake. Wakati umefahamu hiyo, unapata hatua nzuri ya kuanza kushirikiana na Roho katika maisha yako na kuishi maisha ya imani. Kipindi kinachofuata tutaangalia kitu inasema hivi: Mungu anapenda utu wako wa ndani ukue na uwe na nguvu. Mungu anapenda watu wake wawe na nguvu wa kimungu ndani yao.
Hiyo ni kipindi kitakachofuata.